Ni kutoka uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya wenyeji Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka ardhi hii, makao makuu ya taifa la Tanzania, ardhi ya Tanzania, taifa la muasisi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ameweza kutuachia ardhi hii, na hapa ni uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma kwa ajili na uwanja uko vyema kweli kweli, maandalizi yako timamu na maandalizi yako barabara kabisa kuelekea katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Uwanja, jiografia ya uwanja, hali ya hewa iko njema kweli kweli, hakuna mvua wala hakuna mawingu kuashiria mvua hapo baadaye, bali ni jua kali kweli kweli likiwa likiwaka hapa, na jiografia ya watu mmoja mmoja anaonekana shabiki wa Simba na kadhalika, wajasiriamali pia nao hapa wapo wale ambao wanauza jezi hizi kwa ajili ya kuwauzia mashabiki wa timu zote ambazo wenye mapenzi nayo. Hapa ni uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. BM News tumeweka kambi hapa tangia siku 4 za nyuma. Tuko hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotoka hapa. Hii ni makao makuu ya taifa la Tanzania. Ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, hali ya kuwa kila mmoja anataka alama tatu ili kujiweka eneo salama zaidi, eneo bora zaidi, eneo ambalo ni zuri zaidi, huku Simba mnyama akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 57 na huku Dodoma Jiji akiwa nafasi ya 11 akiwa na alama 30. Nafasi ambayo aliyokuwepo Dodoma Jiji ni hali kabisa, anahitaji pointi 3 ili kujihakikishia kubaki katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kadhalika Simba wapo nafasi ya tatu, eneo salama, kwa maana kwamba msimu ujao wana uhakika kuendelea ama kusalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa sababu Simba yeye ndoto yake kubwa sana na plani zao kubwa kweli kweli, kutokana na ile fanbase ya mashabiki na fanbase ya uwezo uwekezaji wa klabu ya Simba, wao target yao ni kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hilo linawezekana leo kuchukua alama 3 dhidi ya Walima Zabibu hapa mkoani Dodoma. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kuzikusanya hizi alama 3 siku hii ya leo. BM News nimekwambia tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotoka hapa mkoani Dodoma. Mashabiki wa Simba mmoja mmoja wanaonekana na wengine wakikata tiketi hapo baadaye kwenda kuzishuhudia nyasi za uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, makao makuu ya taifa la Tanzania, hapo majira ya saa 10. Nani ambaye atakaenda kumfunga paka kengere siku hii ya leo? Ni muda tu mchache na ni muda ambao unaweza kusubiriwa hapa hapo baadaye huenda kupata matokeo. Mchezo uliopita Simba aliweza kutoa sare dhidi ya Kagera Sukari, na mchezo wa Dodoma Jiji mchezo uliopita dhidi ya Namungo nao pia waliweza kutoa sare ya goli ya bila bila, kwa maana kwamba sare pacha ama suluhu bila ya kufungana. Wote hawa michezo yao iliyopita wote wakiwa wametoka sare, kwa maana kwamba kila mmoja ameangusha alama 2 kwa kukusanya alama 1. Mchezo huu wa leo Simba na uhitaji kweli kweli. Simba akishinda mchezo huu wa leo atakuwa na alama 60, kwa maana kwamba atakuwa ameshamfikia Azam, ila idadi ya magoli ambayo wanaokuwa nayo Azam itaweza kumlazimu Simba kubaki nafasi ya tatu, hali ya kuwa Azam wana magoli mengi ya kufungwa na kufungwa. Hii ni BM News, tuko hapa makao makuu ya taifa la Tanzania Dodoma, na hapa tupo kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kuweka hapo na wewe ukaenjoy kabisa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa makao makuu ya Dodoma. Kocha Juma Ramadhani Mgunda jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba Dodoma sio timu ya kubeza, ni Dodoma ni timu nzuri kweli kweli, ina wachezaji wazuri kweli kweli, lakini pia ukiachana tu na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji, kadhalika kwa upande wa technical bench, kwa maana kwamba kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dodoma Jiji Francis Baraza, huyu ni miongoni mwa makocha ambao ni Mkenya, huyu ni miongoni mwa makocha ambao bora kweli kweli. Unaikumbuka ile biashara kule mkoani Musoma, ni miongoni mwa timu bora ambazo Zimeweza kufana vizuri sana michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni zamu ya Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wana Lunyasi Simba, mnyama mkali mwituni, leo ataingia dimba hili la Jamhuri kwenda kuzikusanya hizo alama tatu. Mgunda amesema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini mchezo huu utaenda kuamuliwa kwa tekniki na za kiufundi zaidi. Ndiyo sababu ya huu mchezo kwenda kufanyiwa maboresho ama kwenda kupata matokeo. Hizo tekniki za kocha Juma Ramadhani Mgunda ni zipi? Na huo ufundi ambao yeye ameuzungumza ni upi? Ni majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka hapa hapa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Tutaenda kushuhudia mengi sana. Utakuwa ni mchezo wa nguvu kweli kweli, utakuwa ni mchezo wa pige ni kupige, ni mchezo mgumu kweli kweli. Kiungo mkabaji wa klabu ya Dodoma Jiji Albano Mchenje Juma aliweza kusema kwamba kama timu hii ingeongozwa na Abdulhaki Benchikha, basi wao wangekuwa na uhakika wa kupata alama tatu, kwa maana kwamba na kushinda magoli mengi zaidi. Lakini kocha Juma Ramadhani Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wazuri kweli kweli, ni makocha ambao wana uwezo wa kubadilisha mchezo mara chache kweli kweli katika dimba lolote lile. Ni makocha wazuri, sio mchezo rahisi, bali ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Tusubiri na tungoje kuona katika majira hayo ya saa 10 kamili za alasiri hii leo kutoka hapa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Watu ni wengi kweli kweli, wameweza kujitokeza hapa. Mashabiki mmoja mmoja anaonekana hapa, mashabiki wale nguli kweli kweli nao pia wakionekana hapa kwa ajili ya kuja kusubiria dakika 90 za mchezo huo kupigika hapo majira ya saa 10. Jezi hizo wajasiriamali nao pia wakiwa wanafanya shughuli zao za kuuza jezi za hapa na pale ili kuweza kujitafutia riziki, kwa maana kwamba kwa maana moja ama nyingine, na wengine nao pia wakiwa wanaweza kujisogeza mdogo mdogo kutoka hapa uwanja wa Jamhuri, na kila mmoja akiwa na matumaini ya kwenda kupata ushindi siku hii ya leo. Kadhalika mashabiki wa Dodoma Jiji nao pia wapo, lakini pia hata mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wakazi wa hapa hapa Dodoma nao pia wanaonekana hapa, lakini hata wale mashabiki kutoka kule Dar es Salaam nao pia wako hapa kwa ajili ya kuja kuisupport klabu yao ya Simba. Namuona hapa kwa mbali Kisugu Agi Simba pamoja na Hassan Simba huyu, wote hawa wapo hapa kwa ajili ya kuja kuzishabikia timu zao. Swali lingine mashabiki wanajiuliza, leo uwanja utajaa kwa wakazi wa hapa Dodoma, wale mashabiki wa Simba ambao wapo hapa Dodoma? Hilo jibu siwezi kulijibu, hali ya kuwa mimi sio mtabiri nyota wala sio Dr. Yahaya. Tusubiri hapo baadaye tutakuja kujua jiografia.